Kijiji chetu cha Ntinachi tulikaa tukajadiliana tupate maeneo ya kujenga shule za msingi, kwa sababu shule moja ya Ntinachi ina watu wengi mno, wengine wanaenda asubuhi, wengine mchana. Kwa hiyo ombi langu, tukaamua kijiji cha Ntinachi kuchanga michango ya 7,000 kila kaya ili tujenge tupate kununua maeneo ya kujenga shule. Lakini sasa wananchi kweli wameitikia kuchangia kila kaya 7,000 saba. Na wale wenye maeneo walisitishwa kuyalima maeneo yale kwamba tuchange mchango ili wapewe hela, lakini wananchi sasa wamechanga. Serikali ya kijiji, mtendaji wa kijiji haitishi kikao cha kuambiwa kwamba sasa hivi tumefikisha hela ngapi. Mimi kama mwenyekiti wa Mbugani ninapoulizwa na wananchi kuhusu hela zile walizochanga zimefika wapi, sina jibu la kuambia. Sasa nilikuwa ninaombi afisa mtendaji aje hapa asimame atupe majibu ya kwamba hela hizo kwa nini hawapewi kwenye maeneo. Kwa hiyo mkuu wa mkoa na Msukuma mwenzangu, ninaomba yani tuwe wawazi, usiogope kulogwa. Mimi wajukuu ninao hata nikifariki leo, lakini nizungumze mazuri.
Yo, bebe utalole wawiza no kuchaya.
Kwa hiyo ndugu zangu Wananyawilimirwa kwa ujumla, kijiji chetu cha Ntinachi kwa ujumla, tunaomba zahanati tupewe nguvu, Msukuma tuunge mkono.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nimesimama kwa ajili ya kutoa kero. Kero ya kwanza, kuna jengo letu la ofisi ya kata limehujumiwa, sasa hivi limeshakomea kwenye usawa wa madirisha. Mtendaji wa kata aliyekuwepo ameshatoweka na mali yetu. Lakini kero la pili, serikali yetu ya kata hii ya Nyawilimilwa vijiji viwili havina serikali ya wajumbe wa kijiji. Kuna wenye viti tu wa vitongoji, wenye viti walishatumbuliwa, lakini mpaka leo hakuna serikali ya kijiji. Tunaishije mwenye mkuu wa mkoa? Lakini kero ya mwisho, kuna jengo letu pale la kituo cha polisi, leo hili lina miaka zaidi ya 5 na zaidi, mwisho limeshatuletea kero. Tunaomba kama lilishashindikana liondolewe, vikawe viwanja, watu wajenge majumba ya kuishi na kuzalia watoto.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Ntinachi Masumbuko Juma amekiri kuwepo uchangishwaji wa fedha hizo kutoka kwa wananchi, huku akiwa hajui kiasi kilichowahi kuchangishwa pamoja na maeneo waliowahi kuyanunua kutoka kwa wananchi. Ndipo ofisa mtendaji wa kata hiyo alipolitolea ufafanuzi wa fedha kiasi cha shilingi milioni 10 zilizotakiwa kujenga ofisi ya kata kuhamishwa shilingi milioni 5 kujenga shule ya sekondari Nyawilimilwa.
Naomba nikiri wazi, kijiji cha Ntinachi tuna mchango wa ununuzi wa maeneo ya ujenzi wa shule za msingi. Maeneo tuliyobaini ni mawili. Kuna eneo la Kanyange lenye thamani ya milioni 13,500,000. Kuna eneo la Mbugani kule jengo
Haya, la milioni 13,500,000, eneo lina ukubwa gani?
eka 4.
Nyawilimilwa oye! Nimeuliza makusudi kwa sababu najua baadhi ya viongozi wanakubaliana na mwenye eneo aongeze bei, wachangishwe wananchi, apewe milioni 13, alafu zingine wanazichukua na gawana wenyewe.
Sisi wananchi hapa tunajua bei ya maeneo yetu, tunanunuliana maeneo. Kweli si kweli? Kwa ekari 4 kwa milioni 13,500,000, maanake kila ekari moja inauzwa kwa milioni 3,150,000. Ni kweli si kweli? Sio kweli. Kwa ekari moja ni bei gani? Ni milioni 1. Haya, sasa tusikilize. Hela ziko wapi? Mmepata ngapi? Ziko wapi? Na mtendaji wa kata kaondoka na fedha. Si nani huyu?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ni mtendaji wa kata ambao kwa sasa niko hapa. Kwa taarifa nilionayo kuhusu ofisi ya mtendaji wa kata, kuna hela milioni 10 iliingia mwaka 2021 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya kata. Ile ofisi ilijengwa mpaka usawa wa lenta ya chini, lakini kulikuwa na ishu ya uharaka sana ya kufungua shule ya sekondari Nyamililo. Kwa hiyo ODC ilikubaliana wakahamisha kiasi cha fedha shilingi milioni 5 kutoka kwenye ujenzi wa ofisi ya kata wakaenda kumalizia shule ya sekondari Nyamililo ili iweze kufungulia. Kwa hiyo ndo sababu kuu iliyopelekea ofisi isiendelee na ujenzi.
Wananchi mnakubaliana na hayo? Hapana. Nani mwenye maelezo ya ziada? Maana huyu ni mgeni, amekuta yote yamefanyika. Kwa hiyo anasoma historia anasema.
Tulikaa ODC tukakubaliana zile hela tunazihamishia matumizi, sababu tulikuwa na uharaka sana kufungua shule mwezi wa tatu, shule ya sekondari ya Ulimilwa, wanafunzi walikuwa wanasomea Kagu. Tukafanya hivyo, hiyo shule ikafunguliwa.
Tungewatangazia wananchi tukawaambia tuna fedha ziko pale kwenye jengo letu la kata, tunatakiwa tulijenge kwa milioni 10. Mpaka sasa tumejenga milioni 3, milioni 4, milioni 5. Kwenye akaunti tuna milioni 5. Tunatakiwa tukajenge madarasa tuyakamilishe. Tunaomba mambo mawili. La kwanza, wananchi tuchangishane tukamalize shule na hii fedha imalizie ujenzi wa ofisi yetu ya kata. La pili, mkubali wananchi tuhamishe fedha tupeleke kwenye shule tukamalizie. Hilo jambo lingekuwa na ugogoro. Sasa wakati mwingine, Mheshimiwa Diwani, watangazieni wananchi, maana mtaonekana mmeiba, kumbe hamjaiba.
Sawa. Basi sawa.
Utanunua viatu vizuri vipya, utaonekana ndio vya wizi vyenyewe, kumbe ni hela yako. Umelima mpunga, umeuza mpunga, halafu unaonekana umechukua hela. Maana nitaka kuagiza yule mtendaji wa kata akamatwe, aletwe hapa, abaki hapa mpaka amalize hilo jengo la serikali. Lakini la pili, huenda zile fedha zilizotumika kujenga msingi na zilizohamishwa huenda kukaa na uchakachuaji. Maana milioni 5 kuishia msingi wa chini, maana mtendaji wa kata hapa ameongea kistaarabu kidogo, yaani msingi wa chini, si msingi wa chini ndio unaishiaga wapi? Sasa injinia na kaimu mkuu wa wilaya yuko hapa, na mbunge naye ni kaimu mkuu wa wilaya, na dasi naye ni kaimu mkuu wa wilaya. Mtume mhandisi wa halmashauri aje ajiridhishe milioni 5 zilienda kwenye shule, hatuna matatizo nazo. Tujiridhishe zile milioni 5 ambazo zilijenga ofisi yetu kama kweli zinafanana milioni 5 kwenye ile jengo ambalo limejengwa. Kama hazifanani, huyo mtendaji aliyehusika na hizo fedha atafutwe, azitapike hela za serikali zije kujenga jengo la serikali kwenye kata yetu. Na nitafuatilia na peni ndani ya mwezi huu nikamilishe hilo. Mwezi wa 4 nitafuatilia kuona kama nimepata majawabu ya kudumu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2. Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.